Biblia imeandikwa na Mungu mwenyewe kwa ushirikiano na wanadamu. Ushirikiano ule kati ya Mungu na wanadamu unaitwa uvuvio. Roho Mtakatifu aliwawezesha wanadamu au aliwasaidia wanadamu kuandika yale mambo mazuri yenye kutufaa sisi kiroho. Kwa hiyo uhusiano huu au msaada huu wa Mungu au msaada huu wa Roho Mtakatifu kwa waandishi wa wanadamu unaitwa uvuvio. Kwa Kiingereza naitwa inspiration. Kwa hiyo nani mwandishi? Mungu akisaidiwa na wanadamu kama mimi na wewe. Sasa wanadamu hawa ni wengi walioandika. Ukianza vitabu vile vya Torati, pale unaweza kuona anayehusika zaidi ni Musa, lakini sio Musa peke yake, ila walikuwepo watu wengine, maana kuna hadithi hata za namna huyo Musa alivyokufa. Habari hizo haziwezi kuwa zimeandikwa na Musa mwenyewe wakati amekufa. Kwa hiyo Musa aliandika akisaidiwa na makundi ya watu. Kundi moja lilikuwa linapendelea sana kutumia jina Elohim. Kundi lingine lilikuwa linapendelea kutumia sana neno Yahweh. Kundi lingine lilikuwa linapendelea sana kuandika mambo ya makuhani na kadhalika. Kwa hiyo Musa alisaidiwa na makundi ya waandishi kuandika vitabu vile vya Torati. Ukija vitabu vya historia hivyo hivyo utakuta vingine vinahusika labda na Yoshua na wafuasi wake na kadhalika. Vitabu kama vile vya hekima, mwandishi wa jumla ni Sulemani, lakini hakuwa yeye peke yake, alikuwa anasaidiwa na watu wengine mpaka kukamilisha vile vyote. Na nyimbo mbalimbali na mashairi mbalimbali au zaburi katika Biblia nyingi sana ziliandikwa na Daudi, lakini sio yeye peke yake, walikuwepo watu kama kina Sulemani, watu kina Asafu walisaidia. Na unapokuja katika Agano Jipya unawakuta walioandika wengine mitume kama akina Mathayo, akina Yohane, akina Petro, akina Yakobo, akina Yuda, lakini walikuwepo watu wengine ambao hawakuwa mitume kama akina Marko, akina Luka, watu kama hao. Kwa hiyo waandishi wanadamu walikuwa chungu mzima, lakini wote walisaidiwa na Mungu, na usaidizi ule wa Mungu kwao unaitwa uvuvio. Na watu hawa walianza kuandika zamani hata kabla Kristo hajafika. Watu waliandika miaka hiyo kama miaka 400, hata ukitaka kusema 4000 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Watu walianza kuandika vitabu kidogo kidogo, na Yesu alivyokuja duniani alivikuta vitabu vingine vishaandikwa, lakini baada ya yeye kufa ndio Wakristo wakaandika vitabu ambavyo mkusanyo wake tunaita Agano Jipya. Lakini kifupi, aliyeandika Biblia ni Mungu akisaidiwa na wanadamu ambao yeye mwenyewe Mungu kama au Roho Mtakatifu aliwasaidia kwa kuwavuvia, na kwa uvuvio ule wakaandika mambo yanayotufaa sisi. Haikuwa imla, haikuwa sijui kitu gani, ni usaidizi wa aina pekee ambao kwao mtu aliweza kuandika kwa kutumia kichwa chake na kalamu yake, lakini akiongozwa na Roho Mtakatifu kuandika mambo mazuri kwa ajili yetu sisi. Kazi kwetu kusoma sasa. Vitabu vya Biblia vimekamilika, vimevuviwa vizuri, vina ujumbe wa maana. Kazi kwetu kuvisoma na kuvifaidi. Basi mnakaribishwa wote katika usomaji wa Biblia. Asante sana kwa swali lako. Tuendelee na swali lingine. Karibu.
Asante sana Father. Kwa jina naitwa Beatrice Wilson Kazoba, natokea parokia ya Yesu Kristo Mfalme Nyanza Kubwa, Jimbo Katoliki la Geita. Swali langu linasema, inavyosemekana ndani ya sanduku la agano kulihifadhiwa vitu vitakatifu. Vitu hivyo ni vipi?
Asante sana binti yangu. Kituko kimeshatokea kuhusu sanduku la agano unalotaka tuliangalie kidogo ndani yake kulikuwa na nini. Ndani ya agano hilo au sanduku hilo la agano ambalo kwa kweli kituko chake ni kwamba limepotea. Ndani yake mlikuwa na vitu vitatu vikubwa. Kwanza kabisa kulikuwa na mbao zile za amri ya Mungu, mbao mbili, takatumawe au nini, lakini mbao zile mbili za amri 10 za Mungu zilikuwa mle ndani. Kitu kingine kilichokuwepo mle ndani, kulikuwa na chungu cha mana. Musa aliwaamuru Wayahudi wachukue mana na kutia ndani ya kitungi kidogo, na mtungi ule basi uliweka ndani ya sanduku la agano. Jambo la tatu waliloliweka mle ndani ni fimbo ya Musa mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya sanduku kulikuwa na hayo matatu: mbao zile za amri 10 za Mungu, chungu cha mana na fimbo ya Musa. Huku nje kulikuwa wamebandika amri ndogo ndogo ambazo Musa alikuwa anazitunga kwa ajili ya watu wake. Na juu ya sanduku la agano basi kulikuwa na picha za makerubi wawili ambao walikuwa wametengenezwa kwa ufundi na mabawa yao yakawa yanakutana kwa juu, na chini ya mabawa haya au juu tu ya pale walipokuwa wanafungua palikuwa na sahani ya dhahabu ambayo ilikuwa kiti cha Mungu. Hilo ndio sanduku la agano. Swali lako lilikuwa dogo tu, ulitaka kujua ndani ya sanduku la agano kulikuwa na kitu gani? Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na vitu vitatu tu: mbao mbili za amri 10 za Mungu, mtungi wa mana ili kuwakumbusha watu kihistoria kwamba walikuwa wamelishwa na Mungu huko jangwani huko miaka ile 40 ya kurandaranda kwa chakula hicho cha ajabu ambacho kwa kweli walikuwa wakijui, wakawa wameuliza tu manu huu. Sasa manu huu ile ukitamka kwa haraka ndio inaitwa mana. Alafu kulikuwa na ile fimbo ya Musa, ile fimbo ilikuwa inamwezesha kufanya maajabu mbalimbali. Asante sana kwa swali lako.
Bado naendelea.
Ndiyo,
Sanduku la Agano hadi sasa halijulikani lilipo. Lilipotelea wapi na ni mwaka gani?
sanduku la agano kama nilivyosema, kituko kilichotokea ni kupotea. Lilipotea lini? Kwa kweli watu tunagongana vichwa. Wayahudi walikuwa na kawaida ya kulitoa lile sanduku la agano na kulipeleka katika shughuli zao. Kwa mfano, hasa wakati wa vita, walipokuwa wanaona vita fulani na chacha, basi walikuwa wanamwambia kuhani alitoe lile sanduku la agano likawasaidie kupata ushindi huko kwenye uwanja wa mapambano. Sasa lilikuwa linatolewa, linarudishwa, linatolewa, linarudishwa. Sasa hii tabia ya kutoa na kuliweka tena ndani, kutoa na kuliweka tena ndani, ilisababisha au liliendelea likaishia katika kupotea kwa sanduku lenyewe la agano. Lilipotea lini? Muda wake kwa kweli au miaka hiyo ya kupotea ni migumu sana kujua. Wapo wengine wanaosema lilipotea wakati wa Eliya. Wapo wengine wanasema sio wakati wa Eliya, ni wakati mwingine tu. Basi watu wanahangaika kujua lilipotelea wapi na wakati gani. Na kwa kulitafuta, Wayahudi wenyewe, kwa taarifa yetu, wamekwenda wamechimba, wamechimba, wamechimba na kulitafuta katika mlima ule wa Karmeli. Mlima Karmeli uko katika nyanda nyanda zile za pwani ya bahari hiyo ya Mediterranean, juu kidogo ya mji wa Yerusalemu. Kule wamechimba Wayahudi, hasa wale wanafunzi wa kitivo cha mambo ya kale wa chuo kikuu cha Kiebrania au Hebrew University ya pale Yerusalemu. Wamekwenda wamechimba sana, hawajapata. Sasa kuna kizungumkuti, kuna watu ambao wana asili ya Kiyahudi wanaopatikana kule Ethiopia. Huko Ethiopia Wayahudi hao ambao ni weusi weusi kidogo hivi wanaitwa mafarasha, wao wamejenga hekalu Na katika hekalu hilo wana sehemu ambayo ni patakatifu pa patakatifu. Wayahudi hao, yani mafarasha, wanadai kwamba wanalo sanduku la agano katika hekalu lao hilo. Sasa watu wengi sana, Wayahudi wenyewe na watu wengine wanakwenda na waambia tunataka kuliona hilo sanduku la agano kama ni kweli. Wao wanasema hamwezi kuliona hilo sanduku kwa sababu anaweza kuliona ni kuhani mkuu tu. Kati yenu kama nyinyi waandishi wa habari, kama kuna kuhani mkuu basi anaweza kuliona. Kwa hiyo basi wanashindwa kwa sababu hakuna mtu anayestahili kwenda kuingia huko katika patakatifu patakatifu na kulichungulia hilo sanduku la agano na kuona kama ni kweli sanduku la agano la zamani au sanduku la agano jipya. Kwa hiyo wao wanadai wanalo, na ni vigumu kama ninavyosema kuliangalia na kuhakikisha kama kweli ni sanduku la agano la zamani. Na hawa mafarasha wanajifanyia sikukuu mbalimbali. Wanapofanya sikukuu basi wanatengeneza mifano ya sanduku la agano na wanatembea nayo mitaani, lakini wakisema kwamba sanduku la agano asilia lile wanalo wao katika hekalu lao. Basi hatuwaachie wao wenyewe. Sisi tunachojua tu sanduku la agano lilipotea, hata wakati wa Yesu alikuwepo, na lilikopotelea hatujui, na aliyepoteza hatumjui, na hata huo mwaka sasa ulikopotea hatujui. Kama ingekuwa tunajua mwaka uliopotea hilo sanduku la agano, tungeweza kumpata pia hata mtu aliyelipoteza. Lakini mpaka sasa iko ndio kizungumkuti chenyewe na mkasa wa sanduku la agano. Limepotea, hatujui lilikopotea, hatujui na wala hatujui mwaka lilipopotea. Tuendelee na swali lingine. Kama kuna swali tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Padre. Swali la mimi kwa jina naitwa Cecilia Josephat Martin kutoka parokia ya Mtakatifu Stefano, Jimbo la Mbulu. Swali langu lingine linasema, Mtaguso wa Trento mwaka 1546, viongozi wa kanisa walitoa tamko kuhusu kanuni ya Biblia kwamba vinatambuliwa vitabu 46 Agano la Kale na 27 Agano Jipya. Kwa nini Wayahudi walioishi Palestina wanatambua vitabu 39?
Ndugu yangu, sisi Wakristo tunahusika moja kwa moja na Agano Jipya. Agano la Kale ni kazi ya Wayahudi wenyewe. Wayahudi wale walikuwa wanakaa kule Uyahudini kwao, yani Palestina huko, na wengine walikuwa wanakaa nje ya Palestina, yani walikuwa wanakaa huko Misri, hasa Alexandria, yani walikuwa wanakaa diaspora. Sasa hao wenyewe hao ndio walioandika vitabu vyao vya Agano Jipya, vya Agano la Kale, wakaviandika, wakavichagua na kadhalika, wakawa wanavisoma, wananakili na kadhalika. Sisi tumekwenda na kuchukua vitabu vyao miaka ya mbele tu. Sasa kweli wale Wayahudi wa kule Palestina walikuwa na vitabu vyao 39, lakini ni Wayahudi wenzao waliokuwa nakaa Misri waliokuwa na vitabu 45 au 46. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Wayahudi waliokuwa wanakaa kule diaspora, hasa Misri, walikuwa waandishi wazoefu au waandishi mabingwa au hodari. Wao walikuwa na vitabu vingi zaidi kuliko Wayahudi waliokuwa wanakaa kule Palestina. Na hii si ajabu kwamba wawepo wa China, Wamarekani na Wachina wa China. Sasa wale wa China wa Marekani wale kwa mambo mbalimbali wanaweza wakawa na vitu vingi zaidi au bora zaidi au vya mtindo mwingine zaidi kuliko Wachina wa China, au kama sisi labda Wasukuma wa Mwanza na Wasukuma wanaokaa Dar es Salaam. Wale Wasukuma wa Mwanza wakawa na vitu fulani, lakini Wasukuma wale wa Dar es Salaam wakawa wanavyo vingi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni shauri lao, sisi halituhusu. Sisi tunachojua tu Kwamba wale Wayahudi waliokuwa na kaa diaspora kule Misri walikuwa na vitabu vingi na walikuwa wameandika wao wenyewe. Kwa mfano kitabu cha Hekima ya Sulemani, vitabu vile kama kitabu cha Yoshua bin Sira waliandika wao wenyewe na wakatafsiri wao wenyewe kwa msaada wa mfalme Philadelphus wa nne. Kwa hiyo sisi tukakuta wamekwisha tafsiri zamani zile, kitabu kinaitwa Septuaginta, wanachosema kwamba kilitafsiriwa na Wayahudi wenyewe 72 waliotoka kila kabila watu 6, wakafanya kazi ile kule Alexandria kwa siku 70, na utafsiri wao ukawa umelingana neno kwa neno. Kwa hiyo sisi tumechukua kitabu kile kilicho kuwa ni mapato ya tafsiri ya vitabu vyao wenyewe Wayahudi, yani ile Septuaginta. Tukachukua Septuaginta tukaunganisha na vitabu vyetu vya Agano Jipya, tukapata Biblia yetu ya vitabu 72 au 73. Tunapata 72 ikiwa kama tunahesabu kitabu cha Yeremia kile na kitabu cha Maombolezo kama juzuu au kitabu kimoja, na tunapata 73 kama tunahesabu vitabu hivi vya Yeremia na ya Maombolezo kama vitabu viwili tofauti. Kama tukihesabu kama kitabu kimoja tunakuwa na vitabu 45 katika Agano la Kale, na hivyo ukijumlisha na vile 27 vya Agano Jipya na kwenda 72. Lakini ukiwa umehesabu peke yake peke yake kitabu cha Yeremia na Maombolezo unapata 46 katika Agano la Kale, na hivyo ukijumlisha na vile 27 vya Agano Jipya unapata 73. Hivyo ndivyo Wakristo walivyopokea Biblia yao tangu zamani. Ila mwaka 1517 mpaka mwaka 1520 akaja Martin Luther akaanzisha sokomoko au sekeseke la kuparaganyisha mambo ya kanisa, na akaingia mpaka katika Biblia akasema yeye atambui uteuzi uliofanywa na Wakristo kuchukua Septuaginta, yani vile vitabu vilivyopatikana kama matokeo ya tafsiri kule Alexandria. Yeye akarudi kwenye idadi ya vitabu vya wale Wayahudi wa Palestina. Yani ni kama mtu kusema kwamba mimi nachagua vitu vya Wasukuma wa Mwanza badala ya Wasukuma wa Dar es Salaam. Sasa hapa hakuna kigezo chochote, ni mambo yake yeye mwenyewe tu. Kuna tofauti gani kati ya Wasukuma wa Mwanza na Wasukuma wa Dar es Salaam wakati watu ni wale wale? Kwa hiyo basi haya aliyafanya Luther katika miaka ile 1517 mpaka 1520. Akarudisha Biblia na hivyo akairudisha nyuma, na hivyo kufanya Biblia sasa iwe na vitabu 66 tu. Hivyo watu wengi wanaotuuliza sisi Wakatoliki kimetokea nini katika Biblia, na wakaanza kutusakama sisi kwamba tumeongeza Biblia, si sawa. Watu hao wanashindwa kujua kwamba Biblia ilikuwa na vitabu vingi tangu zamani, ila vikapunguzwa 7 katika karne ya 16 na Martin Luther. Kwa hiyo swali hapa si Wakatoliki kama wameongeza vitabu, isipokuwa swali ni kwa nini Luther amepunguza vitabu kutoka 72 mpaka 66, na yeye ni mtu peke yake amefanya maamuzi hayo peke yake, na utamaduni huo na mapokeo hayo anarithisha watu. Kwa hiyo swali hapa tusiulizwe Wakatoliki kama tumeongeza vitabu. Swali tumuulize Luther, kwa nini na kwa vigezo gani amepunguza vitabu kutoka 72 vilivyozoeleka kutumika na watu mpaka 66 kwa kuvikataa vitabu 6. Sasa mtaguso ule wa Trento ndio uliidhinisha na kuthibitisha yale yale ambayo ilikuwa kule nyuma yanaendelea, kwamba vile vitabu 72 au 73 ndio vitabu vinavyokubalika na kanisa, na katika Agano Jipya vitabu 27, wakati Agano la Kale vitabu 45 au 46. Kwa hiyo Mkutano au mtaguso wa Trento haukuja na jambo jipya isipokuwa kutoa tu ithibati kwa yale yale ambayo kanisa lilikuwa yashikilia zamani hizo, hata kabla ya Luther kuanzisha sasa hicho kizungumkuti cha kupunguza vitabu. Trento imekuja kuthibitisha kanuni na kawaida ya vitabu ambayo ilikuwa kabla ya mwaka 1517, yaani mwanzo wa kupunguzwa kwa vitabu kulikopendekezwa kwa maoni binafsi na Martin Luther. Tunamalizia sasa maswali kadhaa hapa, mabinti waliokusanyika hapa wanayo bado. Basi karibu kwa swali lingine.
Asante sana Padri. Inasemekana Yesu alichomwa mkuki ubavuni. Kwa jina anaitwa Lucia Juma, anatokea parokia ya Nyanda Kubwa, jimbo la Geita. Swali langu ni hili: askari aliyemchoma Yesu ubavu anaitwa nani?
Ndugu yangu, katika Biblia hatuna jina. Katika Biblia hatuna jina. Tunachojua tu mtu mmoja alipewa hiyo kazi hiyo ya kumchoma Yesu ubavu. Kazi hiyo ilifanyika kwa sababu walidhani Yesu Kristo anajisingizia, labda hajafa. Zamani zile katika biolojia yao na katika kuamini kwao walikuwa wanasema kwamba kama mtu kweli amekufa, ukimtoboa moyo maji yataonekana yakiwa yametengana na damu. Basi mtu huyo aliyepewa jukumu hilo na askari wenzake akachukua mkuki akamtoboa Yesu ubavu au na kutoboa moyo, basi akatoka damu na maji. Wakasema kweli mtu huyu amekufa, kadiri ya vipimo vyao vya zamani. Yaani hapo kutaka Kiingereza ndio wao walithibitisha clinical death ya Yesu Kristo. Sasa ukisoma vitabu vingine sasa nje ya Biblia au ukisikiliza mambo yanayosemwa na watu ambao walikuwepo wakati ule wakarithisha mambo hayo kwa watu wengine, yaani mapokeo. Ukisikiliza hayo sasa unapata jina la mtu mmoja anaitwa Longinus. Sasa jina hilo linatokana na watu kusikia kwamba alikuwepo mtu kama huyo ndio alifanya kitendo kama hicho. Jina lake halijaandikwa katika Biblia. Katika Biblia anaandikwa tu askari mmoja wapo akafanya kazi hiyo. Jina katika Biblia halijatajwa, lakini katika hayo mambo ya kusimuliana watu wa zamani zile na sisi ndio tunapata jina hilo Longinus. Kwa hiyo ukitaka Biblia tu huwezi kupata jina, lakini ukiwa unayapa hayo masimulizi ya watu uzito, basi jina la yule aliyechoma ubavu wa Yesu Kristo katoka damu na maji alikuwa anaitwa Longinus. Asante sana kwa swali hili, swali jepesi kabisa.